Tumekwisha. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Na hatari ni kubwa kweli kweli.
Ni maisha.
Na wakati nakuja hapa Iringa jana na juzi, nilikuwa na mtafaruku mkubwa sana, sijui kama mnafahamu, kwa sababu kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu, hela ambayo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo, tutafute mtu, huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyie mnafikiri hii hela ni ya wapi? Nyie mnafikiri hii hela ni ya nani? Mnafikiri hela ni ya nani? Mnafikiri hela itatuacha salama? Ukitaka kujua tu kwamba hatuko salama, fuatilia mitandaoni. Sasa nayazungumza haya kwa wananchi na nayazungumza viongozi wayasikie. Hizo pesa kwanza sio za Chadema, kwa sababu sisi huwa hatuna hela siku zote. Kwa hiyo hizi hela ni za nani kama sio za Abduli na mamake? Nyie mnafikiri ni za nani? Nyie mnafikiri ni za nani? Nyie mnafikiri ni za nani? Na zinavyosambazwa hivi ni kwa ajili ya manufaa ya chama chetu. Sasa nyie wananchi wa Iringa, mimi nawaombeni. Nawaombeni kwa sababu niliambiwa nisije kuzungumza kwenye mkutano huu, nisije kabisa. Niliambiwa nisubiri uchaguzi upite ndio nije. Yaani nisubiri mchafuane na kukatana mapanga na kutukanana na kuraruana, alafu mkishararuana vya kutosha ndio nije. Nikasema hapana, nitakuja nije nizungumze hadharani, nije niwape za usoni. Na waombeni wanachama wa Chadema wa Iringa, na waombeni sana, na waombeni sana, muwe macho, muwe macho na hizi pesa. Nimesema ni za Abduli na mamake, zitatuangamiza tusipoangalia, zitatuangamiza tusipoangalia. Na sio Iringa peke yake, ni Njombe, ni kila mahali. Kuna uchaguzi, ni nchi nzima. Tusipoangalia, pesa za Abduli na mamake zitatuangamiza. Chagueni viongozi ambao mnajua hawa hawatatuuza. Mnanielewa? Nimesema hivi, kuweni macho na hizo pesa. Kuweni macho na hizo pesa. Mkachague viongozi mnaowaamini, sio wanaowahonga. Ndio nimesema hivi, mmenielewa? Nimesema wakati wa tunahangaika kufanya mikutano ya hadhara hakuna hela. Wakati watu wetu wanafungwa hovyo huku tunahangaika kutoa kwa dhamana hakuna hela. Kwenye uchaguzi zimetoka wapi? Sasa mimi nawaombeni wananchi wa Iringa na wananchi wa kanda hii, kwa sababu huu ugomvi ni mkubwa sana kanda hii, na wananchi na wanachama wa kanda zingine nchi hii, kuweni macho Na pesa hizi chafu. Hela, watu wanasema pesa ni pesa. Pesa ni pesa. Ndio nini? Pesa. Sasa nyie mnataka hela ya Yuda Iskarioti?
Mheshimiwa, tutadili nao kiuni hivyo hivyo hela tu.
Nawashukuruni. Sasa naomba nimalizie ndugu zangu. Naomba nimalizie. Taa zimekwenda. Na muda gani msije nikapa? Na dakika 10? Na dakika 10. Naomba nimalizie hizi dakika 10 kwa kusema mawili ya mwisho. Haya mawili ya mwisho ndugu zangu yanahusu vile vile katiba ya nchi hii. Na kwa vile yanahusu katiba, wananchi wote pamoja na nyie. Wiki hii tangu wiki iliyopita nilipohutubia mkutano wa Babati Jumamosi iliyopita, Ijumaa tarehe 26 ya Aprili, siku ya Muungano, nilisema muungano wetu una matatizo sana. Muungano wetu una matatizo mengi. Kuna mauongo mengi. Nimeitwa majina mabaya mengi sana. Nimeitwa mbaguzi, nimeitwa na fitinisha wananchi, kila aina ya jina baya. Ndugu zangu, mimi sio mbaguzi.